Expressing their frustration over their limited success in addressing the issue. Speaking during a food distribution event at Kiabware Primary School grounds in Sibilo location, Saimo Soi Ward, the leaders, including Baringo North Member of Parliament Joseph Makilap and Baringo County Woman Rep Florence Jematia, voiced their concerns alongside displaced residents. They say that despite being part of the ruling regime, they feel powerless against banditry that has disrupted their work. According to Jemutai, she is unable to disburse funds for her NGCDF kitty because residents are on the run, hindering development initiatives in the region.
Na to make matter worse, mi na retire June na nitaretire bila iko na sijui nitaenda kuomba nani. Ni aibu sana chief aombe ombe na alikuwa mtumishi wa serikali.
Kama mimi saa hii sijafika kwangu, nikifika ni ile unafika dakika moja na hujui kama nani ako around. Kila kitu imeenda. Sasa sijui nikitoka hapa nitaendaje? Hata hii chakula mnasema saa hii iko hapa, kama ingekuwa mimi mngenipea cash nipatie niende ninunue chakula kwa mahali niko, sababu nitaendaje nifike huko niende nipike.
Ile shida sisi tumepata, mimi kwanza na Makilap hapa, ni kuambia maneno yetu William Ruto, kwa sababu yeye mwenyewe anaelewa. Sasa sijui tumwambie kiwango gani.
Hakuna kitu hatujawahi kuambia Rais William Ruto. Mimi nimeambia, amukinisikia hata kwa kama leo nikiambia wachana na kusalamia kamke. Hakuna chochote mimi na hapa kwa mbele ya Mungu, hakuna kitu ambayo sijamwambia William Ruto kwa sababu ya shida ya pande hii. Hakuna.
Ile malisho ambayo itatusaidia sisi wenyewe, malisho ambayo tutawatafutia maji, tutawatafutia nyasi, mtaweka mbuzi wenu, si wale wa miaka 3, lakini wakaa miezi 2 muuze.